Mr. Cherargei anataka kusukuma term ya presidency iende mbele, ndio hawa jamaa waendelee na maneno ya kusongesha biashara yao na manufaa yao. Sisi tunaumia. Afadhali hata hii term ya maneno ya president kuja hata ikuwe 3 years. Ndio mtu mwingine hata afadhali akuja ajaribu kutengeneza tengeneza maneno. Tuhangaike miaka 3, miaka 3 kuliko tuhangaike miaka 7. Ama kama wanataka iende hiyo 7 years yao, watuonyeshe kazi saa hii.
Tunaomba asiongelee mambo ya 7 years. Tunaomba hata ateremuke kwa 5 years, kwa sababu tunahangaika hapa. Hata hii serikali yenye tulipigia kura juzi, tumeteseka kwa hii serikali kwa miezi kidogo, hii miaka moja hii tumehangaika kwa sababu tuko na pikipiki hapa, mafuta imeenda juu, na mtu anaomba tena ati miaka aongezewe kwa nani, kwa president. Tunaomba yeye ni luka yetu kweli, ni president, ni mtoto yetu, lakini hatutaki iongezewe. Kwa sababu hii maneno ya kuongeza miaka, kwa nini yeye anatamaa nini? Ako na tamaa gani? Na president wengine alienda kwa miaka 2, miaka 5, 5. Alafu yeye anakuja na yeye alikataa ile katiba yenye ilikuwa nataka itengenezwe. Na yeye alikataa. Mbona yeye anataka hii saa hizi nani aendelee vile anataka?
Tunataka tuweke hata mwaka 3. Ndio hata kijana yangu anaweza kaa mwaka 3 hata akae asikie. Sasa kila siku ni ya ukoo ama ni ya nini? Hii kazi ni ya ukoo. Tumehangaika sana. Hatutaki mtu mmoja anakaa kila siku. Tubadilishe kazi.
Miaka iteremushwe iwe 3. Zaidi ya hapo, hatuna chochote ile inaonyesha serikali imetufanyia hapa.